H Baba, unasema kwamba mwanadada Sarah ambaye alikuwa mke wa Harmonize kwamba sasa hivi unataka umchukue Sarah awe mke wako. Kwa nini umeamua kumrithi aliyekuwa mke wa mdogo wako? Karibu.
Wife material sababu Sarah ana kila sifa za kuwa wife material. Sarah ana sifa za kuwa wife material, na nikamwambia kwamba ukija safari hii basi usiende Zanzibar, kwao karibu Mwanza, kwao karibu Mwanza. Kuna watu wanahangaika kila siku kutafuta wife material. Kuna watu wanapata shida sana na wanahangaika sana kila siku, wanapata vicheche, waruka njia, watu hawajatulia, mbwembwe nyingi, maneno kibao, hakuna kitu chochote, muonekano zero, maneno mengi, mbwembwe kibao. Lakini sasa ukimwangalia Sarah ni mwanamke ambaye kakamilika kila kitu na ninamheshimu. Ni hata kipindi ana matatizo nilisimama upande wake, kwa sababu mimi huwa si mnafiki. Mimi mtu anayemnyanyasa mwanamke ama kumwonea ama kumchukulia poa, mimi waspendi, kwa sababu wanawake ni mama zetu sisi. Mimi najutia, yani nahisi kabisa Nyadundo alipoteza mtu ambaye ni wa muhimu sana kwenye maisha yake.
We.
Ndio maana nikasema bana, Nyadundo sijui alijikwaa wapi.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
H Baba, unasema kwamba mwanadada Sarah ambaye alikuwa mke wa Harmonize kwamba sasa hivi unataka umchukue Sarah awe mke wako. Kwa nini umeamua kumrithi aliyekuwa mke wa mdogo wako? Karibu.
Jamaa, mbona mapya tena haya?
H Baba anataka kumsogeza Sarah. Unataka kumiliki mzungu kwa mara ya kwanza kabisa.
Hapana, Sarah mimi ni shemeji yangu zamani huko, namheshimu na namheshimu sana, respect kwa Sarah. Mimi nilichozungumza watu wengi hawajaelewa. Nimesema kwamba Sarah ni wife material, yaani kwamba ni mwanamke ambaye si mwanamke wa kuchezewa, ni mwanamke, mtu kama unahitaji mke wa kuoa, Sarah ni kati ya wanawake wenye mvuto mkubwa, alafu si wa kupita. Yaani ningekuwa ni mimi basi Sarah unamuoa kabisa. Yaani ni wife material, sababu Sarah ana kila sifa za kuwa wife material. Sio wife wangu mimi, no. Ana kila sifa za kuwa wife material. Yaani kwamba mtu yoyote ambaye kuna watu wanahangaika kila siku kutafuta wife material. Kuna watu wanapata shida sana na wanahangaika sana kila siku. Wanapata vicheche, waruka njia, watu hawajatulia, mbwembwe nyingi, maneno kibao, hakuna kitu chochote. Muonekano zero, maneno mengi, mbwembwe kibao. Lakini sasa ukimwangalia Sarah ni mwanamke ambaye kakamilika kila kitu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatafuta, yani ile kwamba mtu unasema na mimi nikipata mwanamke basi mzuri mwenye sifa hivi basi huyo ni wife material sana. Mimi kila ninapomwangalia Sarah kila siku namuona kabisa bado ana sifa kubwa za kuwa wife material kwa kwenye career yake mwenyewe. Yani unajua maamuzi ya mzungu ni yeye mwenyewe. Lakini eti sio Sarah awe na mimi, hapana. Yani kwamba Sarah ana sifa za kuwa wife material, na nikamwambia kwamba ukija safari hii basi usiende Zanzibar na usije Dar. Safari zingine sabadilisha, inatakiwa uje Mwanza utembee ule Sato kidogo, uenjoy Mwanza, Mwanza pazuri. Kwa sababu Mwanza ndo kwenye mbuga hizi. Serengeti pale unaenda kutembelea mbuga za wanyama nini, hiyo ni Mwanza. Kwa hiyo namkaribisha Sarah akija akatembee tembee kidogo azurure. Kwa hiyo karibu Mwanza. Ndicho nilichomaanisha. Kwa hiyo watu wakaanza kujumlisha, oh labda H Baba sasa hivi kuna Sarah. Hapana, Sarah ni shemeji yangu zamani na ninamheshimu, ni hata kipindi ana matatizo nilisimama upande wake, kwa sababu mimi huwa si mnafiki. Mimi mtu anayemnyanyasa mwanamke ama kumwonea ama kumchukulia poa, mimi waspendi, kwa sababu wanawake ni mama zetu sisi, ndio ametuzaa sisi. Kwa hiyo namheshimu Sarah, respect kwa Sarah. Mimi kwangu ni mtu ambaye namheshimu. Mimi najutia, yani nahisi kabisa Nyadundo alipoteza mtu ambaye ni wa muhimu sana kwenye maisha yake.
We.
Ndio maana nikasema bana, Nyadundo sijui alijikwaa wapi. Sherehe, lakini Sarah kashasimama akainuka. Ni kitu ambacho mwanaume ukijihisi umejikwaa basi omba msamaha tu. Lakini Sarah ana sifa za kuwa wife material kabisa.
Natamani upoe pale H Baba.
Sio mimi nipoe. No, yani Sarah ana sifa za kuwa wife material. Yani kwenye mahusiano watu wanahangaika sana kupata wife material. Ni shida sana. Yani tunapataga tu wanawake wa kula nao bata, lakini kumpata mwanamke ambaye ni mtulivu, msikivu, anakusikiliza, anakujali, yani tuseme yani la kwako lake, lako la kwake ni wachache sana. Sasa Sarah ni kati ya wanawake ambao wana hizo sifa, yani lako lake, la kwake liwe lako.
Hiyo Harmonize alimpoteza mwanamke sahihi pale kwake.
Nyadundo alipoteza mtu ambaye ni sahihi sana, na I say mimi nadhani hata akikaa anajuta, sema tu anashindwa kuomba msamaha kwa sababu ya watu wake na lifestyle anayoishi, anaona kama atajishusha, lakini kiuhalisia hapana, anatakiwa aombe msamaha. Yes, kwa sababu kwenye maisha msamaha sio kuomba tu sehemu zingine za sirisiri na kujificha. Ukihisi umemkosea mtu, omba tu msamaha. Yeye angerudi tu akamwomba msamaha Sarah, mimi nadhani wanaendana sana, yaani kuliko anavyohangaika hangaika na matapishi. Yaani angeachana na matapishi kwanza, yaani angetulia kwanza akakaa na mimi naamini mpaka sasa hivi yule ni mke wake, kwa sababu mimi sija kuona kapewa talaka, lakini na imani kuna matatizo kidogo yapo katikati, wakiyaweka sawa. Ila Nyadundo akiamua kujishusha, Nyadundo akiamua kujishusha na ajifunze kujishusha, tamsaidia sana. Hakuna mwanadamu mkamilifu kwenye hii dunia, na kila mtu ana mapungufu yake, hata mimi pia na mapungufu yangu, lakini kujifunza kuomba msamaha ni kitu kikubwa sana. Kama binadamu, jifunze kuomba msamaha unapokosea. Yeah. Hilo ndio kubwa. Yes, yeah. Akubali tu nilimkosea Sarah basi, kwa sababu haina haja ya kupitisha mambo mengi, kutengeneza ubaya na siri ndani ya chuki haisaidii kitu chochote, lakini ukweli na kiuhalisia, wewe ulimkosea Sarah, kaa na Sarah, miamalize mambo yenu. Mimi napenda kapo yenu. Yes, sababu yule hakuwa mpenzi wake, alikuwa ni mke. Unajua kuna watu washindwa kutofautisha hivi vitu, mke na mpenzi. Yaani mpenzi mpenzi tu ile, ni vitu vitu tofauti. Yaani swala la mke linaheshimika, ndio maana mimi naheshimu sana, na nilivyokuwa naona nilipenda ile kapo yao kwa sababu walikuwa wanaheshimiana. Sema kwenye ubinadamu kuna mengi, na kwenye mengi kuna watu, na watu hawapendagi maendeleo siku zote. Wanapoona wewe una furaha, basi wanataka waharibu furaha yako, lakini wewe unahisi kama wako sawa, kumbe wanakujaza ujinga na wakati wanakuharibia maisha yako. Ndio maana unakuta mpaka sasa hivi Nyadundo anatangatanga, hana sehemu ambapo kashika kabisa. Ametoa kile kiwimbo kile sijui single single, lakini sasa unatoa single single afu uko na posti sijui uko na madem kibao. Sasa haisaidii kitu chochote, unaua ngoma yako mwenyewe sababu umeachana na mtu umesema niko single, hapo hapo tena una madem tena matapishi toka. Wewe wa nini? Wewe bado kijana mdogo, relax, chill, rudi kwa Sarah, tulia, muombe msamaha, hata kama uwezi basi tulia. Calm down my brother, tengeneza maisha yako mapya. Usiende kwa sababu ya kutaka kumkomesha mtu, utajikomesha wewe. Dunia hii tunapita wote, hakuna mwenye dunia, mwenye dunia ni Mungu, sio wote wapitaji. Kwa hiyo heshimu, heshimike, jiheshimu, watu wakupe heshima. Ukitaka kushusha heshima yako, basi watu watakushusha heshima yako. Ndio maana hata mara mwisho nimefanya interview na nyinyi nilimwambia usiruhusu kila mwanamke anaingia chumbani kwako. Si ruksa kumruhusu kila mwanamke anaingia chumbani kwako. Yaani chumba ambacho, kitanda ambacho wewe ndio unalala labda na Sarah. Sasa wamelala zaidi ya wanawake 20, itakusaidia nini? Kiuhalisia, unajua kuna watu wanahisi kama tukiongea sisi tunafuatia maisha ya watu. Hapana, kuna muda mwingine lazima ujifunze. Hata ukiuliza wazazi watakwambia kitanda chako kiheshimu. Lakini kitanda chako kiheshimu. Yes.
Unadhani Sarah akiwa na wewe atanufaika nini?
Mimi
Sarah.
Sarah hawezi kuwa na mimi. Mimi na Sarah tunaheshimiana sana. Yaani sijui kwamba Sarah mimi rafiki yangu tunaheshimiana sana.
Hujawahi hata kumapproach?
Siwezi kwa sababu alikuwa ni shemeji yangu afu namheshimu, afu namkubali. Unajua kuna mtu unamheshimu na unamkubali pia. Ana rafiki yake, yani kwanza Sarah si mnafiki, ana rafiki yake mmoja anaitwa Juju. Juju ni mshikaji wangu kitambo sana. Ni Juju ni mshikaji wangu kitambo sana na namheshimu na ndio rafiki yake na Sarah. Kwa hiyo urafiki wa Sarah na Juju mimi naupenda. Wanashauriana vitu vizuri. Napenda yani jinsi wanavyokuwa kwenye urafiki wao. Unajua kuna watu urafiki wao haudumu. Yani hata hauchukui raundi. Yani nadhani tu mwezi, miezi miwili hivyo, lakini Sarah na Juju wana muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi namheshimu Juju, namheshimu Sarah, na waheshimu sana wale watu. Kwa hiyo ndio nikasema ni mengi mtu anaweza akaisa H Baba labda anapenda kumposti Sarah kwa nini? Hapa nawaambia tu mimi namkubali. Mimi ni mtu ambaye nikikubali na kuwa mwazi.
Lazima mashabiki wajiulize kwa nini unamposti Sarah kwa ujumbe mrefu.
Mimi tokea ana kesi, mimi nilikuwa namposti na nimesimama upande wake.
Na uko upande wake.
Nipo upande wa Sarah kwa sababu ni kitu ambacho yani mimi naamini kwamba si kila mwanamke basi kakosea kama watu wanavyohisi, na si kwa sababu yeye ni Muitaliano basi Ndio tumfanyie, yani kama vile wote sasa tumchukie tikisa sasa ameachana sijui na msanii. Hapana, hayo ni mahusiano yao, mimi hanihusu wala kitu chochote. Ni mshikaji, mimi nimemjua kupitia Nyadundo, basi namheshimu mpaka leo na naendelea kumheshimu. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namrespect sana sana. Yes, ni shemeji yangu, kwa hiyo namrespect sana na namheshimu sana.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.